Diwani apitishwa dimbwini yaone kero wanazopitia wananchi. Wananchi wa mtaa wa Murieti kata Murieti wamefunga barabara ya Kimara mwisho hadi Pateli kwa zaidi ya saa 3 Disemba 16 mwaka 2024, wakishinikiza serikali kutengeneza barabara hiyo iliyoharibika kwa kujaa mashimo yenye maji machafu. Baada ya diwani wa kata hiyo Marieti Mbise akiongozana na mwenyekiti wa mtaa kufika eneo la tukio ili kuwatuliza wananchi, waliwapitisha kwenye madimbwi hayo ili washuhudie changamoto wakazi wa eneo hilo wanazopitia. Wananchi wa mtaa huo wamedai changamoto hiyo ni ya muda mrefu bila kutatuliwa na imekuwa ikiathiri afya na shughuli za kiuchumi kutokana na miundombinu duni. Aidha, diwani Murieti Mbise ameahidi kushirikiana na mamlaka husika katika kuhakikisha barabara hiyo inafanyiwa matengenezo haraka sana. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye wananchi wa mtaa wa Murieti kata ya Murieti wamefunga barabara ya Kimara mwisho hadi kwa Pateli kwa zaidi ya saa 3 Disemba 16 mwaka 2024, wakishinikiza serikali kutengeneza barabara hiyo iliyoharibika kwa kujaa mashimo yenye maji machafu. Hatimaye Mnyika atoa kauli kama kuna tuhuma za mwanachadema ziletwe zitashughulikiwa. Akijibu madai ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu akidai kukosekana kwa uadilifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wa uchaguzi, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema yoyote mwenye tuhuma ziwasilishe rasmi, zitashughulikiwa na sio kutoa maneno jumla jumla. Akisema hayo Disemba 17 mwaka 2024 wakati akitoa tangazo la uchaguzi wa kitaifa litaofanyika Januari 25 mwaka 2025, ambapo fomu za wagombea zinatarajiwa kuanza kutolewa kesho Disemba 18 mwaka 2024 na mwisho kurejesha fomu hizo ni Januari 5 mwaka 2025 saa 10 kamili jioni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye akijibu madai ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akidai kuna kukosekana kwa uadilifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika amesema yoyote mwenye tuhuma aziwasilishe rasmi, zitashughulikiwa na chama hicho na sio kutoa maneno jumla jumla. Mwili wa Ulomi wa kutwa mochwari hospitali ya Mwananyamala. Siku chache baada ya mfanyabiashara na wakala wa fedha za mtandaoni maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge, Desiree Simon maarufu kama Ulomi kupotea tangu Disemba 11 mwaka 2024, mwili wake umepatikana Disemba 17 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Taarifa iliyotolewa na tovuti ya Mwananchi inasema imezungumza na baba mkwe wa Ulomi, Jafet Munisi, ambaye amethibitisha kuwa alipigiwa simu na mke wa marehemu kumjulisha kuwa mwili wa mumewe upo hospitalini. Aidha, taarifa hiyo imesema kuwa askari waliofika eneo hilo wamesema kuwa wanafanya uchunguzi ndipo watakapotoa taarifa kamili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye siku chache baada ya mfanyabiashara na wakala wa fedha mtandaoni maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge, Desiree Simon Ulomi kupotea tangu Disemba 11 mwaka 2024, mwili wake umepatikana Disemba 17 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Taarifa iliyotolewa na tovuti ya Mwananchi inasema imezungumza na baba mkwe wa Ulomi, Jafet Munisi, ambaye amethibitisha kuwa alipigiwa simu na mke wa marehemu kumjulisha kuwa mwili wa marehemu mumewe upo hospitalini. Watu wanne washikiliwa kwa kuhujumu miundombinu ya TANESCO na TLC. Taarifa ya jeshi la polisi ya Disemba 14 mwaka 2024 imeeleza katika tukio la Disemba 13 mwaka 2024 watuhumiwa walikamatwa huko Rufiji baada ya kukamatwa kwa gari ya aina ya Fuso iliyokuwa imebeba shehena blocks na nyaya za kopa walizotoa kiwandani kwao kwa ajili ya kwenda kuzificha baada ya kuona operesheni ya jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka Pwani. Hatimaye taarifa ya polisi ya Disemba 14 mwaka 2024 imeeleza katika tukio la Disemba 13 mwaka 2024 watuhumiwa walikamatwa huko Rufiji baada ya kukamatwa kwa gari ya aina ya Fuso iliyokuwa imebeba shehena blocks na nyaya za kopa walizotoa kiwandani kwao kwa ajili ya kwenda kuzificha baada ya kuona operesheni Ya jeshi la polisi. Hatimaye upinzani washinda kesi matokeo ya uchaguzi mkuu Namibia. Mahakama Kuu imeamuru matokeo ya uchaguzi mkuu yahakikiwe ikiwa ni uamuzi kutokana na kesi ya kupinga matokeo hayo iliyofunguliwa na vyama vya Independence Patrol for Change IPC na Landless People Movement LPM. Tume ya uchaguzi imeagizwa kuvipatia vyama hivyo vifaa vya uchaguzi wiki ijayo, ikiwemo idadi ya kura zilizopigwa na kuhesabiwa katika kila kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Vyama hivyo vilifungua kesi baada ya matokeo ya kutangaza, ambapo vilituhumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutowajibika ipasavyo katika zoezi la uchaguzi, huku baadhi ya vituo vikidaiwa kukosa karatasi za kura. Ni taarifa kutoka nchini Namibia. Hatimaye mahakama imeamuru matokeo ya uchaguzi mkuu yahakikiwe ikiwa ni uamuzi kutokana na kesi ya kupinga matokeo hayo iliyofunguliwa na vyama vya Independence Patrol for Change IPC na Landless People Movement LPM. Tume ya uchaguzi imeagizwa kuvipatia vyama hivyo vifaa vya uchaguzi wiki ijayo, ikiwemo idadi ya kura zilizopigwa na kuhesabiwa katika kila kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi huo.